Siku ya leo nimekuja kwenu, siku ya leo nimeona niseme siri hii. Siri hii wengi walikuwa hawaijui, lakini pia wengi wao walikuwa hawaitambui kuhusu maisha yangu, lakini pia kuhusu huduma yangu, kuhusu chochote kile ninachokifanya unachoona kinafanikiwa. Siri niliyoko nayo, nina pete ya bahati ambayo niko nayo, ambao kupitia pete ile ndio mimi sababu unaona napata kibali, ndio maana unaona mimi nakubalika. Kwa hiyo usione nakubalika ni kwa sababu ya pete hiyo. Yaani na maana pasipo pete hii mimi nisingekuwa nakubalika, na pasipo pete hii mimi nisingekuwa naonekana, wala isingelikuwa sasa hivi. Unaona napata kibali kwenye huduma ni kwa sababu nina pete hii ya bahati. Na unaona nafanikisha mambo yangu kwa sababu nina pete hii ya bahati. Kwa hiyo nilikuwa nikiona nikiteseka kwa muda mrefu, nikaona maisha yangu ni magumu. Baada ya kuona maisha yangu ni magumu, nikaona kwa nini niteseke? Kwa nini nipate shida wakati nasikia huku na kule wengi wanaenda kwa waganga, wachawi, wanaenda kupata bahati kila siku, namba mitandaoni, saa ingine hata message natumiwa, oh, kuna mganga sijui Tanga, sijui kuna mganga sijui Sumbawanga, sijui kwa mawasiliano wasiliana naye hivi. Ndivyo na mimi nikaamua nikasema, na mimi nataka nipate bahati bwana, na mimi nataka nipate pete ili nisaidie pia katika maisha yangu, lakini pia ili huduma yangu iende iweze kusonga. Kwa hiyo nikaona nikwambie hata na wewe ndugu yangu kwamba kama unahitaji pete ya bahati ndugu yangu, changamkia fursa. Unavyoona kuhusu habari ya kusikia pete, maisha magumu utaishi mpaka lini? Maisha ya mateso utaishi mpaka lini? Maisha ya kuteseka na kunyanyasika utaishi mpaka lini? Tafuta pete ya bahati. Basi tutakwenda kusoma katika Methali mstari wa 8 na mlango wa 8, samahani kumrazi. Tutasoma Methali kwenye Biblia kwamba Methali mlango wa 8 mstari wa 18. Nayo inasema, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo na haki pia. Je, hapa tunajifunza nini? Au tunajifunza nini pia kuhusu habari ya ninaposema kuhusu habari ya pete ya bahati na nilipoona nateseka kwa muda mrefu? Tunajifunza kwamba utajiri na haki pia viko kwa Yesu. Ukimpata Yesu, Yesu ni kama pete ya bahati. Yaani ukishakuwa na Yesu, wewe usije ukaona hapa mimi nimevaa pete, hii ni pete ya ndoa. Kwa hiyo hii ni pete ya ndoa wala hii si pete ya bahati. Na wala mimi sijaivaa pete hiyo, ndio sababu unaona sijaivaa mkononi. Yesu ni pete ya bahati katika maisha yangu. Na nilipompokea tu Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, Yesu alibadilisha maisha yangu. Nilipoona maisha yangu hayaendi, nikaona hali ni ngumu, nikaona kwamba siwezi kusogea wala siwezi kwenda, nikaona nimpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na alipoingia tu ndani yangu, alifanyika kuwa pete ya bahati katika maisha yangu. Kwa hiyo ndio maana neno linasema kwamba mimi ndani yake na yeye ndani yangu. Kwa hiyo Yesu ndio pete yangu ya bahati katika maisha yangu mpendwa. Na mimi ninakushauri na wewe ipokee pete hii ya bahati. Yesu ni pete ya bahati. Yaani ukiwa na Yesu unakuwa na bahati. Maana unaona kabisa hapa anasema utajiri na heshima viko kwake. Yaani kwa sababu Yesu, kwa ukiona heshima ninayoipata ni kwa sababu ya Yesu. Pasipokuwa na Yesu mimi siwezi kuwa na heshima. Tunaweza kuzungumzia ni kama yule punda aliyembeba Yesu. Punda yule aliyembeba Yesu alipata heshima ni kwa sababu alikuwa na Yesu. Pasipo Yesu yule punda hakusingepata kibali. Tuchukulie tu mfano yule punda kwa sababu alikuwa amembeba Yesu alipata kibali. Hivi tuseme labda siku ya pili akaamua kurudi mwenyewe bila Yesu, ina maana punda yule angeshangaa anapigwa mijeledi, angeshangaa hata anapigwa na mawe, kwa sababu alikuwa wakati huo amerudi mwenyewe, hayuko tena na Yesu. Kwa hiyo unapokuwa na Yesu, heshima unakuwa nayo, lakini unakuwa na utajiri. Biblia inasema, kuna mahali inasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Kama dunia yote na mali zote ni za Bwana, ina maana kila kitu mimi ni mwana wake, na nikishampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, kupata utajiri ni haki yangu, kwa sababu Biblia inasema, kuna mahali inasema kwamba mtapata mara 100 hapa na mwisho uzima wa milele. Kwa hiyo tunapata mara 100 duniani na pia mwisho ni uzima wa milele tunaupata. Kwa hiyo pete yangu mimi ni Yesu.